Jina langu naitwa Dr. Tobias. Unaweza kusubscribe bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Moja kwa moja bila kupoteza muda, leo nitakuwa nazungumzia swala linalosema wanawake kutokwa damu baada ya tendo la ndoa. Wanawake wengi hukutana na tatizo la kutokwa damu baada ya kumaliza kufanya mapenzi. Karibu asilimia 63 ya wanawake waliokoma hedhi hukumbana na matatizo hayo ya ukavu kwenye uke na kutokwa na damu baada ya tendo la ndoa. Kinachosababisha kutokwa damu baada ya tendo la ndoa ni nini? Mtazamaji wangu, kutokwa damu baada ya tendo la ndoa inaweza kutokea kwa mwanamke wa umri wowote, kwa wanawake wadogo ambao bado hawajafikia kukoma hedhi. Chanzo kikubwa cha tatizo ni kwenye mlango wa kizazi, kwa maana ya cervix. Wanawake wengi waliokoma hedhi, chanzo cha tatizo hutofautiana, yaweza kuwa kwenye mlango wa kizazi au kizazi chenyewe, kwenye mashavu ya uke na kwenye njia ya mkojo. Lakini pia kuna swala zima la maambukizi. Maambukizi kwenye njia ya uzazi au mkojo yanaweza kupelekea kutokwa damu baada ya tendo la ndoa. Maambukizi haya ni kama vile PID, magonjwa ya zinaa, maambukizi kwenye uke na maambukizi kwenye mlango wa kizazi. Tatizo hili kwa kifupi huitwa GSM. Hutokea zaidi kwa wanawake wanaokaribia kukoma hedhi, wale waliokoma hedhi na wanawake waliokwisha kufanyia upasuaji wa kuondoa mifuko ya mayai kwa maana ya ovari. Wanawake wengi wanapofikia ama kukaribia kukoma hedhi, kiwango cha homoni ya estrogen hupungua. Mtazamaji wangu, estrogen inavyopungua, baadhi ya dalili hutokea kwenye uke wako. Mwili huanza kuzalisha kiwango kidogo na majimaji yanayolainisha uke, na hivyo kupelekea uke kuwa mkavu na kuvimba wakati mwingine. Kiwango kidogo cha estrogen hupelekea pia kupungua kwa hali ya kuvutika ya uke. Tishu za uke zinakuwa nyembamba na kusinyaa. Sasa hali hii hupelekea maumivu kwenye tendo la ndoa, kukosa uhuru na pia kutokwa damu. Mtazamaji wangu, kuna swala la ukavu kwenye uke. Uke kuwa mkavu ni sababu nyingine ya kutokwa damu baada ya tendo la ndoa kwa wanawake. Uke mkavu unaweza kusababishwa na vitu vingi, lakini mojawapo ni pamoja na kunyonyesha, upasuaji wa kuondoa mifuko ya mayai, matumizi ya dawa za mfano wa pumu, dawa za kupunguza athari ya msongo wa mawazo, kufanya ngono bila kuandaliwa, bila kusahau matumizi ya kemikali na sabuni, hasa wakati ambapo mtu anapokuwa anaosha uke wake. Lakini pia sababu nyingine ni pamoja na kulegea kwa uke. Uke unaweza kulegea na kupata majeraha, hasa mwanamke akifanya ngono kupita kiasi pasipo mpangilio, kwa maana ya rafu sex. Majeraha hutokea zaidi pale mwanamke anapokuwa amekoma hedhi au siku chache baada ya kujifungua. Mtazamaji wangu, sababu nyingine ni pamoja na saratani. Kutokwa damu kusiko na mpangilio, hasa baada ya tendo la ndoa, ni moja dalili ya saratani ya shingo ya kizazi. Sasa ni muhimu kuwahi kufika hospitalini kama tatizo litaendelea kuwa. Saratani ya shingo ya kizazi, mtazamaji wangu, huwapata zaidi wanawake wenye umri zaidi ya miaka 50 au waliokoma hedhi. Na hii ni kwa sababu zingine ni kwamba ni hatarishi ukiachilia mbali umri, ni pamoja na uzito mkubwa, matumizi ya vidonge vya kupanga uzazi na maambukizi ya virusi vya papiloma. Mtazamaji wangu, kumbuka unahitaji kumwona daktari endapo una dalili kama muwasho ukeni au hali ya kuungua ukeni wakati wa kukojoa, maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, hedhi nzito yenye mabonge mabonge, maumivu ya mgongo wa chini, maumivu makali ya tumbo au wakati mwingine kutapika na kichefuchefu, kutokwa na uchafu ukeni kusiko kawaida. Hiyo pia inaweza ikawa ni moja ya athari zake. Kutokwa damu kwa muda mrefu hupelekea mwanamke kuishiwa damu kutokana na kupoteza chembe chembe nyingi nyekundu za damu. Upungufu wa damu, mtazamaji wangu, huambatana na dalili zifuatazo: mwili kukosa nguvu, lakini pia pamoja na ganzi, uchovu wa mara kwa mara, kupata hali ya kusinzia muda mwingine, na mwisho kabisa inaweza ikawa ni maumivu ya kichwa na kubadilika rangi ya ngozi. Mtazamaji wangu, mimi sina mengi zaidi.
Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Nikuombe usisahau kusubscribe. Unaweza kuingia YouTube ukaandika Dr. Tobias, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Mimi sina mengi zaidi, asante.